Ya mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea kilichotokea, huku baba mzazi wa marehemu akikiri kutambua mwili wa mtoto wake huku akisikitishwa na kitendo hicho.
Kweli tuliikuta hiyo maiti iko pembeni ya fensi ya Bwana Akio kwa ndani. Baada ya hapo, ilibidi kwa kuwa jana tulizika, ilibidi watu wakimbilie makaburini. Baadhi ya wenzetu walifika kule na wakaja wakatoa ripoti kusema kuwa kweli kaburini kumefukuliwa.
Tukaenda tukapitia sehemu tuloweka mwili jana, tukakuta umefukuliwa kweli. Tukaelekea kule, daktari akaniambia bana, njoo thibitishe mwili huu. Kweli nikathibitisha, nikaona ni mwanangu. Kitendo hiki kimeniuma kwa sababu kwanza sijagombana na mtu.
Pole sana, pole sana, pole pole.
Kwa upande wake, mmiliki wa nyumba iliyokutwa maiti ya mtoto huyo amesema usiku wa kuamkia leo watu ambao hakuweza kuwatambua kwa haraka walikuwa wakipita mara kwa mara nje ya nyumba yake, na ilipofika asubuhi ndipo wakaanza kukagua maeneo ya nyumba yake na kukuta mwili wa mtoto huyo.
Nilipoanza kukagua fensi, nimefika upande wa juu, nikaona kuna kitambaa cheupe kama sanda, nikaona kuna kitu kingine kimefunikwa kama sanda pia, nikaona pia kuna kiatu pembeni. Nikachukua kijiti kufungua hivi, nikaona ni mwili wa mtoto mdogo. Kwa hiyo ikabidi nipige simu kwa mwenyekiti wangu.
Nitoe wito kwa wananchi wa kata ya Msasa. Matukio kama haya ni matukio ambayo yanawapa watu wasiwasi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote watoe ushirikiano kwenye jambo hili ili waweze kupatikana huyu aliyefanya tukio hili, lakini pia tukio hili lisije likajirudia tena.
Akizungumza na Channel 10 kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi zaidi unaendelea, huku mwenye nyumba ambayo imekutwa maiti ya mtoto huyo akishikiliwa na jeshi la polisi wilayani hapa.
Hiyo maiti imekutwa kwenye nyumba ya mtu mtuhumiwa wa kiume ambaye haijulikani sasa ile maiti ilifikaje, lakini yeye aliamka asubuhi wakati anazunguka kwenye nyumba yake ndo akakuta mwili wa huo mtoto mchanga. Ni uchunguzi bado unaendelea na huyo mwenye nyumba anashikiliwa.